Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ikhtarahu Allahu hamilan linubuwa sayyidina wa habibina wa qurrata a'yunina Muhammadin wa alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Ahlan wa marhaban bikum. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu. Kama ada na desturi tunawasalimia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama the peace and bless of Almighty be upon you. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote ambayo kwamba mnasikiza kipindi hichi cha Ulimwengu wa Kiislamu. Karibuni sana. Na leo katika studio tutakuwa na Sheikh Al-Maruf, Sheikh Diwani kutoka katika ardhi ya Tanzania, ambaye kwamba ni dokta pia ni daktari katika tiba za asilia, na anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali, maradhi za kijini, kurogwa, jikijicho, haya yote ndio, na ametibu watu wengi ambao kwamba wanaangalia kipindi hichi, na alhamdulillah tumeona miujiza nyingi kupitia huyu shekhe wetu. Yani anatibu alhamdulillah, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Mola wetu watu wanapona. Leo tutaendelea na mada yetu. Kwanza atatupa kipande kidogo cha mada. Kwanza atatoa salamu na kujieleza, na pia atatupa kipande kidogo cha mada ama kitangulizi cha mada ambayo kwamba nini maradhi hizi ambayo kwamba zinawasibu watu mpaka watu wanashindwa kupata ile nguvu na hisia kuwaendea wake zao wa halali, na mke pia anapoendewa na mume anahisi ni kana kwamba mume anamwadhibu. Hii iko maradhi hizi zinasibu mke na mke na mume. Hii ni nini na inasababishwa na nini? Sheikh leo atatupa hiyo mada, na kama ulikuwa na sisi wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia ladhatul ijma'. Ladhatul ijma'i tukazungumzia nini ya kufanya ili umridhishe mke wako, na leo tunazungumzia baadhi za maradhi zinazosababisha mtu kukosa nguvu za kiume, na pia mwanamke kuona kana kwamba anaadhibiwa na mume wake wa halali. Shekhe, ahlan wa marhaban mufti, utupe kipande hicho cha mada inshallah.
Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu fazida fihi al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al ilahu thumma hudhifat al-hamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara Allahu thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad asluhu hamida hadha fi'lu thulathi al-mujarrad fazida fihi al-mimu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'i al-kalimati wa aini al-kalimati fasara hamimida thumma uskinat mimu al-ula li an yakuna mudghama mudghama fi fasara hamida thumma udghimat mimu fi al-mimi fasara hamada yuhammidu tahmida thumma qulibat ya'u lilmudari'i yuhammidu mima li an yakuna ismu al-maf'ul min ghairi thulathi au li an yakuna ismu al-maf'ul liman kathura khisaluhu al-hamida fasara Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ewe Mtume Muhammad isipokuwa Allah tabaraka wa taala amekutuma ili upate kuja kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Tukizungumza walimwengu wote, maana yake ni vyote vilivyomo duniani, wakiwemo wanadamu, wanyama, mimea na vyote vilivyomo duniani ni rehma kwa kuja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hapa swali mtu anaweza kujiuliza, kwa nini ikawa mpaka mimea? Naam, Mtume anasema msikatekate miti hovyo, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa katika miti. Kwa hiyo ni rehma Bwana Mtume Muhammad kwa walimwengu wote, wanyama wasiuawe hovyo, kwa sababu pia kuna faida kubwa zinapatikana kwa wanyama. Sasa ni rehma kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa walimwengu wote. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka katika wiki iliyotangulia tumezungumza katika kuizungumzia ladhatul jimai, kwa maana ladha katika swala zima lile la chakula cha usiku. Mimi napenda kuita hivyo. Sheikh Yahya ana lugha yake ambayo hupenda kuitumia lugha hiyo, lakini inshallah mimi niseme biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tukazungumza machache katika mengi, lakini kadhalika leo tutakwenda kugusa Ni maradhi gani sasa yanaweza kusababishwa kisha yakamfanya huyu mwanamume akashindwa kuendea vizuri katika sala zima la chakula cha usiku akiwa na mkewe?
Hakika
Na je, vipi hili swala kama litamsibu mwanamke, vipi anaweza kushindwa akakosa hamasa, akakosa hari, akakosa ladha, akakosa faraja katika kuliendea swala zima hili la chakula cha usiku? Ndio jambo ambalo siku ya leo tutakwenda kutazamia hapo biidhnillahi alkarim. Cha kwanza, katika hali za kawaida mwanadamu anawezekana akawa katika hali za namna hiyo kwa sababu ya kukosa baadhi ya vitamins fulani fulani katika mwili wake. Na hii ndio maana tunamshauri sana huyu mwanadamu wa namna hii ale sana ndege atuyur, na apate sana alasmak, samaki zitamsaidia sana, na ikiwezekana mtu huyu apate maziwa na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Tunaposema ndege, anzia kuku.
Tunaanzia kuku, tukija wale alhamama, alyamama wale na wengineo kama wana uwezo wa kupatikana, na samaki.
Kuku pia ni ndege wa nyumbani. Naam. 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 Na samak.
Tayib, hawa ni wazuri zaidi kwa sababu kwa mwanamume na mwanamke wanakwenda kutengeneza vitu vizuri.
Allah Allah Allah.
Kwa nini?
Naam.
Yusaid, kwa hali ya namna hiyo wana upate vyakula ambavyo ndani yake vina vitamin A. Kwa nini? Yusaidu ala numui, yani inasaidia kutengeneza zile yani anumu, yani kutengeneza zile hamasa na kadhalika, kutengeneza zile mbegu na kumfanya mtu kuwa katika hali ya hisia ambayo ilikuwa nzuri kabisa.
Sia. Ashki tunasema.
Ashqi ayua.
Naam.
Lakini wa vitamin B na vitamin B pia yunqi dama, kazi yake ni kusafisha damu. Tumesema moja katika vitu vya msingi katika kipindi chetu kilichotangulia tulizungumza tukasema ipatikane insibabu dami, msisimko wa damu itakayotembea vizuri na ikaenda katika maeneo husika kwa kiwango kinachotakiwa.
Naam.
Sasa huyu mwanamume anaweza akapoteza utendaji wa sala lile kwa kule tu mzunguko wake wa damu kuwa hauendi vizuri. Sasa kwa mtu kupata samaki, ndege na mfano hayo kadhalika, akapata vitamin B yunqi dam, hii inasafisha damu. Lakini vitamin C ghaniyan bil phosphor wa falvitaminat almawjuda bithimari tazija. Vile vile pia mtu ajitahidi sana kula matunda. Mathalan tunda la lile la albatikh, tikiti maji, ni mujarrab sana kwa mwanamume, ni mujarrab sana kwa mwanamke, kwa sababu linatengeneza hisia, natengeneza hamasa na kumfanya mtu kuwa katika mustawa na hali ambayo inayotakiwa. Sasa huyu ni mtu ambaye maradhi haya yaliyomsibu ni maradhi ya kawaida, yana upungufu wa vitu fulani fulani katika mwili wake.
Naam.
Lakini kuna mtu mwingine anashindwa kuliendea sala lile kwa sababu tayari amesibiwa na madhara ya kishaitani.
Naam.
Kuna shetani au jini tayari ameshamwingia huyu mwanadamu, anasababisha huyu mwanadamu anashindwa kuliendea sala lile kwa mustawa wake.
Naam.
Ndio maana mara nyingi sana huwa napenda sana kumnukuu mmoja katika wanachuoni anaitwa Abu Nasri Muhammad ibn Abdullah al-Imami katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Taamuli Ma'al Jinni Ma'a Adabi Ruqi Shar'iyya.
Naam.
Huyu bwana yeye ananukuu maneno yaliyosemwa na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin.
Allah.
Anasema fa ba'dhu al-jinni yu'shiqu ba'd al-insiyat wa ba'dhu al-jinniyati tu'shiqu ba'd al-ins. Anasema baadhi ya majini wa kiume wanawatamani sana na wanapenda sana kuingia katika baadhi ya miili ya wanadamu wa kike. Lakini akasema wa baadhi aljinniyat, na baadhi ya majini wa kike wanapenda sana na kuwatamani baadhi ya wanamume katika binadamu. Kwa hiyo wanaingia majini wa kike katika miili ya wanamume wa kibinadamu, majini wa kiume wanaingia katika miili ya wanawake katika binadamu. Sasa wanaleta madhara, mashaka yaliokuwa makubwa kabisa katika afya na maisha ya mwanadamu.
Naam.
Lakini katika sababu zinazosababisha wa majini kuweza kuingia katika miili ya mwanadamu huwa adamu dhikrillah, ni mtu kuacha zile adhkari zilizotajwa kisheria. Mtu anaacha zile adhkari, ndo anaingia sasa wale majini wanafanya balaa, wanakwenda kudhuru katika utaratibu ule ambao huu mwanadamu ilitakiwa awe vizuri katika sala zima lile la chakula cha usiku. Sasa anapoingia ushaitani, ndio maana hapa mara nyingi huwa namsoma mtu mmoja akiitwa Hasan ibn Hasan al-Basri. Huyu bwana mkubwa Hasan ibn
Naam.
Sawa, anza tena penye uliacha.
Naam. Kwa hiyo katika suala hili lazima tujaribu kutazama hawa mashaitani ambao walileta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Kama alivyosema, wa min a'dhami ma yusabbibu hadha tasalluta huwa adamu dhikrillah. Katika kitu ambacho kinachoweza kusababisha watu wakasibiwa wakapatwa na mashaka na madhara ya shaitani huyu, Ni kuacha kumtaja Allah tabaraka wa taala au adhkari katika amakini zake. Najaribu kumsoma mmoja katika wanachuoni anaitwa Hasanu ibnu Abil Hasan al-Basri. Huyu bwana mkubwa yeye anasema inna rajulan, kuna mtu mmoja ata Hasan ibn Hasan al-Basri, alikwenda kwa Hasan ibn Hasan al-Basri. Faqal, yule bwana akasema ya Aba Saad, anamwambia ewe baba Saadi, kwa maana hiyo Hasan ibn Hasan al-Basri, inna akasema inna aljinna yakhtubu fatatan lana, hakika wamekuja majini wa kiume, wanakuja wanawachumbia binti zetu, wanaingia katika miili yao, wanaleta madhara, wanawaletea athari za kila namna. Sasa je, tufanye nini ili hawa mashetani majini wasije wakaleta balaa katika miili ya hawa binti zetu? Faqal, akasema Hasanu kwamba atapokujieni hao majini, la tuzawijuhum wala tukrimu, msikubali kuwaozesha, kwa maana msiwape nafasi kuingia katika miili ya binti zenu, wala msiwakirimu, kwa maana asije sheitan katika mwili wa mwanadamu akasema mimi ni mzuri, nafanya mambo mazuri, niacheni nikae katika mwili wa huyu mwanadamu. Msije mkafanya vitu vya namna hiyo. Kisha baada ya hapo akatoka hapo akamfuata Qatada, mmoja katika wanachuoni, wakamwambia ya Abal Khitab, inna aljinna yakhtubu fatatan lana, hakika majini wa kiume wanakuja na wanaingia katika miili ya binti zetu. Binti zetu sasa wanakosa kupata watoto wakiwa katika ndoa zao, wanakosa kuhisi ladha wakiwa katika ndoa zao, wanakuwa hawana furaha katika ndoa zao, mizozo isiyo na sababu katika ndoa zao. Sasa wanakuja majini mashetani, wanakuja wanafanya balaa hizi. Je, nini tufanye ili tuweze kuwanusuru hawa binti zetu? Naye pia Qatada akasema la tuzawijuhum wala tukrimuhum, kwa maana msikubali kuwapa nafasi ya wao kuingia katika miili ya binti zenu, wala msiwakirimu, kwa maana msiwaache wakakaa katika miili ya binti zenu. Tafuteni namna katika kwa mujibu wa Qur'an, namna kwa mujibu wa sheria, mashetani hao waondoke, wawaache binadamu wakiwa katika mustawa na hali iliyokuwa nzuri.
Kwa ikiwa na maana wakati ule jini anapanda anasema mimi shamuoa huyu mwanamke ni halali wangu, vitu kama vile asikubaliwe.
Naam, inatakiwa aondoshwe, naam, asikubaliwe kukaa pale katika mwili wa huyu mwanadamu.
Na kuna baadhi ya watu jue wanawanulia baadhi ya marashi, wanawachinjia.
Subhanallah. Na wengine wanawachinjia, wengine wanatengeneza. Kule kwetu kuna kitu wanaita chano, inatengenezwa tende, inawekwa pale ndizi kidogo, yani vitu vinakuwa vitu vingi pale, alafu ndo analishwa yule shetani yule.
Naam. Anapigiwa ngoma
Wengine wanapiga ngoma kama hivyo.
usiku.
Sasa haya ni katika mambo ambayo sheria na dini ya Kiislamu haya yakubali.
Naam.
Kwa hiyo itapotokea hali ya namna hii, basi tunaambiwa tuseme maneno haya, inna nuhriju alayka in kunta rajula musliman lamman sarafta anna walam tu'dhuna. Haya ni maneno Hasan ibn Hasan al-Basri anawaambia kwamba watapokuja hao mashetani semeni maneno haya. Anasema falamma janna al-lailu, ulipoingia usiku, basi wale majini mashetani wakaja katika majumba ya wale jamaa ambao walikuwa wanaenda kuuliza wafanye nini ili wapate nusra biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam.
Wamesimama nje wakuambia, ya ahla hadha albayt, enyi watu wa nyumba hii, ataitumul Hasan ibn Hasan al-Basri, nyinyi mlikwenda kwa Hasan mtoto wa Hasan al-Basri. Fasaltumuhu, mkamuuliza katika swala letu sisi tunavyokuja na kuingia katika mili ya binti zenu. Faqala lakum, akakwambieni la tuzawijuhum wala tukrimuhum. Mashetani wako nje wanatoa sauti zinasikika kwa watu waliokuwa ndani ya nyumba, lakini wale mabana waliposikia wakasema vidume vishakuja hapa. Sasa kwa kuwa tayari vishakuja tunafanya nini? Nikasema semeni maneno haya, inna nuhriju alayka in kunta rajulan musliman lamman sarafta anna wa lam tu'dhuna. Wanasema tukasema maneno haya, fansarafa an, wakaondoka, wa lam yu'dhu ahadan min fatayatina, hakumzuru yoyote katika mabinti zetu, wakawa salama, wakawa vizuri, wakaendelea katika muashara na waume zao vizuri, wanataladha vizuri, wanahisi ladha vizuri, wakiwa katika mustawa na hali ambayo ilikuwa safi kabisa. Sasa unaona mashaka haya ya huyu shetani anavyoleta madhara, na huyu shetani anaitwa ashiqu. Ndio shetani huyu analeta madhara, akiingia katika mwili wa mwanamume anasababisha mwanamume anashindwa kukiendea kile chakula cha usiku. Ashiqu. Na huyu ashiqu ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Ashiqu huyu, na hawa wamegawanyika katika sehemu 17. Sasa moja ya dalili zake ni mtu kuwa anaota anafanya jimai mara kwa mara. Yaani mtu akilala anaota anafanya jimai, anasikia ladha wakati ule wa jimai, wakati akiwa usingizini anaota katika matendo haya.
Naam.
Lakini akiwa na mumewe au akiwa na mkewe hana anachohisi, anaona kero tu.
Ni mashaka ambayo pia yanatokana na aina ya shetani hatari ambaye anaitwa ashiq, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Allah tabarak wa taala anasema katika Suratul Kahfi aya 50, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Allah tabarak wa taala anasema hivi, nyinyi wanadamu nyinyi, mbona mnamfanya shetani yeye na vizazi vyake na vipenzi vyake na watu walio karibu naye, mnafanya ndio vipenzi min duni, mkamwacha Allah tabaraka wa taala. Wa hum lakum adu, hali ya kuwa mnajua kabisa kwamba shetani kwenu ni adui. Kwa nini mnamfanya ndio rafiki wakati mnajua yeye ndio adui?
Naam.
Maana yake halisi ni kwamba baada ya kulifahamu hilo, maana yake ni kwamba atapoingia katika miili yenu nyinyi mtakuwa mnaishia kuota, mnafanya jimai, mnasikia ladha katika ndoto zenu, lakini mkikutana na wake zenu au waume zenu hakuna chochote kinachopatikana katika swala zima la ladha.
Kwa hiyo ashikh huyu ndio anasababisha mwanamke anahisi kana kwamba minyororo yanakatwa kwenye mwili wake wakati anafanya ijimai na mume.
Tayib, kwa sababu ifuatayo, yule ashiq anapoingia katika mwili wa mwanadamu, kwanza anakuwa ni shetani ambaye anakuwa na wivu sana, yani anajifanya kujimilikisha yule mwanamama kwamba ni mkewe, anajifanya hivyo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa anaona ule wivu, kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo tena kuna mwingine hata zile njia zinaziba, yani insidadu tariq, yani zile njia zile zinaziba, inashindikana mtu kuliendea katika sala zima lile la chakula cha usiku.
Allah. Naam. Naam.
Shetani ni hatari, ni adui, na sisi tumfanye kuwa adui, tufanye kwa namna tutakavyowezeshwa na Allah tabaraka wa taala kuhakikisha hakai katika miili yetu, katika nafsi zetu biidhnillahi alkarim inshallah.
Inshallah. Shekhe, tufahamishe kwa dakika zilizobakia ili tuhitimishe kipindi chetu cha ulimwengu wa Kiislamu. Sasa ipi tiba yake? Ipi tiba yake?
Tayib, kwa mtu huyu ambaye alosibiwa na mashaka haya, tunajaribu kumsoma mmoja katika wanachuoni Abdul Hamidi Kishki katika Rihabu Tafsir juzuu ya kwanza, alivyotueleza namna ya kuweza kuondosha madhara haya.
Naam. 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 Naam.
Tena akamnukuu maneno ya al-Imamu al-Qurtubi, anasema moja katika mtu ambaye tayari ameshaathiriwa na masala haya apate mti unaitwa sidri, kwa maana mkunazi.
Naam. Naam. Naam.
Alafu akishapata mkunazi apate kitu kinachoitwa firbiyun, kule kwetu tunaita msaka uchawi au mpaje.
Naam.
Kisha anaweka katika maji, alafu anasomea muawadhatain zile, kwa maana qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kwa hesabu ya witri, kwa namna atakavyoweza kwa hesabu ya witri.
Naam.
Alafu kisha mtu huyo atakuwa na ghasl, anaoga na anakunywa takriban kwa muda wa siku 19 au siku 21 biidhnillahi alkarim. Allah tabaraka wa taala atajalia khairi, salama na mafanikio katika masala haya biidhnillahi alkarim inshallah.
Inshallah tunafika kwenye tamati kwa sababu kila kinacho na mwanzo hakikosi mwisho. Hapa ndio tutakuwa tunatamatisha kipindi chetu, lakini kabla ya kutamatisha Uislamu, yule ambaye kwamba unasibiwa na aina yoyote ya maradhi ya jini, tuko na Sheikh Diwani Mshindo kutoka katika ardhi ya Tanzania. Amekuja hapa kwa sababu ya watu wa namna hii, na sio kwa Muislamu peke yake, hata Mkristo. Hii ni tiba ambayo kwamba inafanyika na unapewa baadhi ya dawa na yule jini anakuwa na kuondoka, anakuacha. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atataka tiba kama hii, Sheikh atakuwa hapa kwa muda mchache. Nambari tunaacha inshallah, ukipiga hii namba tunakuelekeza mpaka kwa Sheikh 0720 900 181 au 0720 900 181. Mpaka hapa tunasema wama kana min tawfiqin famin Allah wama kana min khata'in au nisyanin faminna wa min ash-shaytani wallahu wa rasuluhu a'lam wallahu wa rasuluhu minhu baraa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.